Hey, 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 my friend, naamini uko poa, shabiki yangu kipenzi ambaye unamfuatilia mzee wa mifumo mfumuaji. Jana tulikuwepo kwa kina Madam Rita Bongo, inaitwa BSS. Diamond ameahidi kuwaajiri vijana wawili, kuwaajiri, maana hiyo ni ajira, kuwasajili vijana hao wawili. Unajua ndugu zangu, siku zote watu wanakuambia penye nia pana njia. Haya maisha tunahangaika sana, tunatafuta mno. Ukipambana, ukiwa na roho ya kuto kukata tamaa, Mungu anakusaidia na Mungu anakuona. Hapo ulipo, yawezekana kesho wewe ni mwimbaji wa nyimbo, au wewe ni mwigizaji, wewe ni nani. Jamani, kila kitu kinaanza chini. Angalia vijana hao, ukiangalia hao waliofika mpaka hapo pa Madam Rita, sio kitu rahisi. Ni vijana ambao wametoka mbali, unakuta amepambana pia una nia. Mimi nataka niongee na vijana wenzangu wale tuliokuwa na vipaji vyetu. Kipaji ni kitu ambacho kinatafutwa, asikudanganye mtu. Hamna kitu, kuna watu wanaona mitandaoni tu watu wanatrendi, watu nini, watu wanatafuta vipaji, na kipaji natakiwa ukipambanie. Ukishaonesha nia ndipo watu wanaamua kukushika mkono na kuanza kupambana na wewe. Lakini usipoonesha nia, hamna. Mfano kama Diamond. Diamond watu wametoka mbali sana. Wote wakina Mbosso, wote wakina nani. Hamna kitu kwenye maisha kinachokuja fur. Kwamba eti kuna kitu kinakuja fur kwenye maisha. Hamna kitu kama hicho. Kila kitu kinakuja pole pole kwenye maisha. Na ndio maana hata kazi, ukiomba kazi leo, usiniambie kwamba eti leo leo utakuwa sijui mheshimiwa, sijui utakuwa nani, sijui utakuwa nani. Hapana. Lazima uanze chini ili uendelee unavyo. Kwa hiyo hata ukiwa unatafuta kazi, lazima uanze chini ndio upande juu. Unaelewa? Kwenye maisha ndio jinsi ilivyo. Tupambane vijana, tusikate tamaa. Mfano Diamond leo ameahidi anawaajiri nani, jana ameahidi anawaajiri wafanyakazi nani hao wawili kwa ajili ya kumziki nini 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 WCB. Lakini watu wanapambana. Pambania nyota yako. Pambania maisha yako. Pambania riziki yako. Umeelewa? Usikae nyumbani eti unasema mimi ni mwimbaji. Ni mwimbaji hukai kuposti. Kuna haka kadada kanaitaga kanani haka. Nako kametrendi sana juzi, kanaimbaga hata kwenye live nini. Huyu dada amepambana sana. Mpaka juzi ndio akawa ametrendi. Jamani, swala la mtandao ni swala la kupambana. Unaelewa? Unapambana, unahakikisha umefocus. Kila mmoja ametoka chini ndio akapanda juu. Kuna wengine anasema kuloga loga, kaloge na wewe. Umeona? Kila kitu kinaanza chini. Unaelewa? Maisha ni kupambana. Usikate tamaa kwa vitu vya kipumbavu. Pambana, muombe Mungu. Usikae nyumbani eti kusema, oh, mimi na maisha magumu, sijui mimi ni mwimbaji, mimi sijui ni mwigizaji, mimi sijui ni mwandishi, mimi sijui ni nani. Upambanie ndoto zako. Kila kitu kinafuatiliwa na kila kitu kinapambana. Thank you so much ndugu zangu, ninawapenda mno, asanteni sana. Mifumo Mfumuaji hapa.